Katika msitu huu uliopo nje ya mji wa Berlin kumetengenezwa bustani maalum ambayo watu wanaweza kupanda miti na kuteleza kutoka mti mmoja kwenda kwenye mti mwingine. Huo ni mchezo maalum unaoweza kufanywa wakati wa majira ya joto nchini Ujerumani na pia hutoa nafasi kwa watu kufanya mazoezi na kucheza kwa pamoja. Katika bustani hiyo inayoitwa Climb Up Kletterwald, watu wanatakiwa kuvaa vifaa maalum kwa ajili ya kujikinga wakati wanapanda miti na kuteleza. Kwanza kabisa ni lazima wavae kofia za kujilinda au helmet, pamoja na kuvaa mikanda maalum inayowawezesha kuning'inia wasianguke na kuwafanya wateleze kwa urahisi. Pia ni muhimu kuvaa gloves kwa ajili ya kuzuia mikono yao isichubuke. Vili ni mfanyakazi katika bustani hiyo ya kupanda miti.
Und genau, hier bekommt man ein Sicherungssystem, einen Gurt angezogen, genau mit zwei Karabinern, wo man sich dann immer an einer Sicherungsleine sichern muss.
Hapa mtu akitaka kupanda kwenye mti anatakiwa kuvaa vifaa maalum kwa ajili ya kumlinda asianguke. Vifaa hivyo vinatakiwa kuchomekwa kwenye kamba mtu anayopitia wakati anatoka sehemu moja kwenda nyingine.
Und dann kann man hier Übungen zwischen den Bäumen in verschiedenen Höhen absolvieren.
Kwa hiyo mtu anaweza kupanda miti yenye urefu na umbali tofauti wakati anafanya mchezo huo.
Katika mchezo huo kuna viwango tofauti vya kupanda miti, kuanzia hatua ya kwanza kabisa ambayo ni rahisi kidogo mpaka kufikia hatua ya 13 ambayo ni ngumu. Baada ya watu kufika na kupewa mafunzo jinsi ya kupanda miti na kutumia vifaa hivyo maalum, wanaweza kupanda kwa kuanzia hatua ya kwanza kabisa, na wakiona wanamudu wanaweza kuendelea mpaka hatua ya mwisho.
Eneo hili pia ni zuri kwa ajili ya familia.
Und generell Familien auch gut geeignet.
Wazazi na watoto ambao ni wakubwa wanaweza kupanda miti na kuanzia katika hatua ya chini kabisa wakiwa na watoto wao.
Da kann man ganz unten anfangen und sich dann Kindern zusammen Stück für Stück hocharbeiten auch.
Geoffrey Lila kutoka Tanzania ni mmoja wa wazazi aliyekuja na mtoto wake kufanya mchezo huo wa kupanda miti na kuteleza.
Kwa mimi kama mzazi naona ni mchezo mzuri sana kwa vile watoto wanaweza wakapanda juu kule na bila kuogopa, kwa sababu kuna kamba ambazo zinawashikilia na wanaweza kuteleza, kupanda, kujaribu changamoto tofauti tofauti. Na
Watoto wakubwa kuanzia miaka 7 ndio wanaweza kupanda miti hiyo wakiwa na wazazi wao. Farao ni mtoto wa miaka 7 aliyekuja kucheza mchezo huo na wazazi wake.
Es ist schön und ich würde gerne die ganze Nacht hier bleiben. Also wir haben die Nummer 8 geklettert, die war sehr hoch.
Bustani za kupanda miti ni kati ya maeneo makubwa yanayovutia utalii wa ndani na wa nje nchini Ujerumani. Watu wanaweza kutembelea bustani hizo kwa ajili ya kufanya michezo ya pamoja ya kupanda miti. Mji wa Berlin pekee una bustani za aina hiyo zaidi ya 10. Mtazamaji, tutumie mifano kutoka katika jamii yako ya sehemu ambayo watu wanaweza wakaenda kucheza michezo ambayo inaweza ikawa ya hatari kidogo, lakini na kufurahia hapo hapo. Harrison Mwilima, DW, Berlin.